Serikali imewataka raia wanaoishi katika makazi ya wakimbizi ya Ulyankulu yaliyopo wilayani Kaliua mkoani Tabora kuhakikisha wanaishi kwa kufuata sheria na taratibu za nchi zilizowekwa, hatua ambayo imeelezewa kwamba itasaidia kuendelea kuimarisha usalama wao binafsi na taifa kwa ujumla.
Wito huo umetolewa na mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama ya Bunge ya mambo ya nje, ulinzi na usalama, Balozi Adade Rajabu, wakati akizungumza na raia hao katika kikao maalum cha kujadili namna ya kuimarisha ulinzi na usalama katika wilaya ya Kaliua.
Tathmini wakimbizi ambao walipata uraia, namna ambavyo wanaweza kukaa na kuweza kufata masharti ya uraia ule, namna ambavyo wanaweza kukaa hapa kwenye makambi na kuweza kushirikiana na Watanzania wengine au na watu wengine ambao wako hapa kwenye makambi.
Jambo hili limetufanya wote tupate uelewa wa pamoja wa hali ilivyo katika makazi hapa, na hii ni moja ya maeneo mengine mawili ambayo yanajumuisha makazi ya watu waliopewa uraia, ikiwemo hii hapa ya Mishamo pamoja na ya Katumba.
Awali akitoa taarifa ya wilaya, mkuu wa wilaya ya Kaliua Abel Busalama ameeleza kuwa wilaya ya Kaliua bado inaongozwa kwa matukio ya mauaji, hali ambayo inatishia usalama.
Katika wilaya yetu ni mauaji, ambapo kwa Tanzania sisi ndio tunaongoza kwa mauaji. Na sababu kubwa mtaona kwenye taarifa kwamba karibuni asilimia 81.18 ya eneo la wilaya ni mapori ambayo yamevamiwa na watu na kugeuza makazi.
Anaweza kutoka na kisasi kutoka kule Rwanda, kutoka Burundi, anakuja hapa. Anani huyu ndiye aliyeniambia mamangu na nini, nakuta amepunguza kisasi kile kimeingia hapa. Kuna aina ya kimapenzi, mtu amemchukua mwenzake na ni mpenzi wake, mambo ya vyanzo ni vile.
Ujio wa kamati hii umejenga matumaini mapya kwa raia waishio katika makazi ya Ulyankulu, huku wakitoa wito kwa serikali.
Sababu ya elimu tu ambayo hawajapata elimu nzuri ya uraia wa Tanzania. Itakapofikia wakiipata vizuri, basi changamoto hizi zote zitakuwa zitakwisha. Kwa ujio wa kamati hii, basi matatizo hayo yote yatakwisha.
Kutoka wilayani Kaliua mkoani Tabora, mimi ni Upendo Salu wa Channel 10.